Askofu Bagonza anahofia kutekwa. Je, ni kwa nini? Siku moja iliyopita kupitia akaunti ya mtandao wa Facebook ya Askofu Kalikawe Bagonza wa kanisa la KKKT kutokea Karagwe mkoani Bukoba, aliandika makala kupitia ukurasa wake huo akionyesha hofu ya kutekwa kwake, hofu hii ikiwa inatoka kwa mama yake mzazi. Makala hii alianza kwa kuandika, aliyemteka Soka kaiteka polisi eti. Akaendelea akisema kutekwa kwa Deusdedith Soka na wenzake kumepigiwa kelele sana, hata mabobu waandamizi wameanza kusema. Mama yangu mzazi Profesa Dorothea mwenye umri wa miaka 86 jana ameniita kwa dharura na kunionya. Mama yake mzazi Askofu Bagonza akamwambia, usio unatoka nje usiku peke yako, hata chooni tafuta mtu akusindikize. Askofu Bagonza anasema nikamuuliza kwa nini? Mama yake mzazi akamjibu, waliomteka Soka watakuteka. Askofu Bagonza akaendelea kuandika akisema, nani kamteka Deusdedith Soka? Nina nadharia tano za kutafakari. Moja, katekwa na polisi ili kuwatisha waropokaji. Polisi wamepelekwa mahakamani, wamekana na kushinda kesi, wako huru, hawajamteka. Mbili, katekwa na Chadema ili kuwasingizia polisi. Siku zimekuwa nyingi, polisi hawaogopi kusingiziwa, umma unaamini ni polisi. Chadema wakimpoteza Soka moja kwa moja itakula kwa polisi. Polisi wakishindwa kumwokoa Soka toka mikononi mwa Chadema itakula kwao. Mpira uko eneo la goli la polisi. Tatu, ametekwa na wajanja wanaotumia jina la polisi, yani Rogers. Kutokamatwa kwao ni hatari kwa kila mtu na kila taasisi. Wakiisha izoea watateka viongozi wetu na kusababisha hali ya hatari. Watekaji wasiokamatika ni sawa na silaha moja kupotea kutoka ghala la silaha. Polisi wako lawamani katika nadharia hii. Nne, Soka na wenzake wamejiteka ili polisi na chama cha watani wa jadi walaumiwe. Kazi mojawapo ya polisi ni kufichua waliojiteka. Kwa kujiteka ukafanikiwa kutokamatwa, wanaolaumiwa ni polisi. Sifa moja ya polisi na serikali ni kuwa na mkono mrefu. Nani kaukata ukawa mfupi, usimkamate Soka aliyejiteka? Tano, Soka ametekwa na chama cha watani wa jadi wa Chadema kwa sababu Soka ni Chadema. Kwa kuwa kuna mzimu unawaroposha wanachama wa chama hicho kukiri utekaji, polisi wana ushahidi wa mazingira kuwatumia waropokaji kuisaidia Chadema. Asipopatikana si kosa la chama kilichoteka, ni kosa la taasisi inayojihusisha na kuzuia utekaji. Bado polisi hawajachomoka, ni wasaidiaje? Mpaka hapa anaweza kusema aliyemteka Soka na wenzake ameiteka polisi, maana nadharia 4 kati ya 5 zinagota kwa polisi. Nani aikomboe polisi kutoka mikono ya watekaji? Tumewahi kuona mkono mrefu wa polisi ukiwa kazini. Majuzi tu ndani ya saa 24 waliomuua binti Asiimwe mwenye ualbino walikamatwa. Tumesikia habari za mganga wa kienyeji aliyezika watu. Tunaogopa tusijaambiwa akina Soka wako humo, kwamba walienda kupiga ramli chonganishi ya kuwaroga watani waweze kufichua siri za sirini. Kusitasita kutoa taarifa za uchunguzi wa watekaji ni kutuandaa kutekwa kiroho. Imetosha, mwachie Soka na wenzake na msiteke tena nyie watekaji. Ni andiko hili la Askofu Kalikawe Bagonza wa Karagwe mkoani Kagera aliloliandika kupitia mtandao wa Facebook kwenye akaunti yake binafsi. Ameeleza yale ambayo anayahisi, lakini pia ameelezea hofu yake yeye kutoka kwa mama yake mzazi, akimwambia kwamba waliomteka Soka watakuteka na wewe. Ni yapi maoni yako juu ya hiki alichoandika Askofu Bagonza?